Anafungwa magoli kwa mara ya kwanza, kocha wa Simba ana smile. Yaani anafunga magoli, kocha wa Simba ana smile, anatabasamu, anasema oh my God, hii ndio timu ya ndoto yangu. Brother, Yanga ina process, haina magoli ya butubutu, haina magoli ya bahati nasibu. Leo Azam kagongewa mpira hadi Ibenge anakuna upala. Yaani upala unakuna uliona wapi wewe?
Leo hakuna lawama za kwamba tumeonewa hapa, tumeshikwa hapa.
Yaani wewe Yanga mchambue unavyojisikia, lakini Yanga akiingia uwanjani anabonda yoyote. Yaani kosa watu walilolifanya ni kumuhusisha Yanga na upangwaji wa matokeo. Kila atakayekaa kwenye line ya Yanga sasa hivi, ukipigwa goli mbili, jipongeze, hasa watoka wanashangilia.
Wengine walitamani, kuna watu walikuwa sasa wenda kuna mkono hapa.
Oya, Pedro aliangalia akaona goli tano, akaona kwa nini ni waharibu wachezaji wangu kisaikolojia? Bado na michuano mikubwa inayofuata, akafanya sabu, akatia vijana akagongane gongane, game ishe. Aya, Pedro anajua, akamwacha Pacome, akamwacha Allan Okello, akamwacha nani Damaro Camara, Azam akawa anakufa goli tano. Mimi kitu ninachokuhakikishia, Florent Ibenge ni kocha mdogo. Ibenge alikuwa anabebwa na kikosi cha Al Hilal Omdurman. Mimi kila siku naongea kauli, watu wa Yanga wanielewi. Ibenge akikutana na mechi tafu wa kawaida.
Acha bwana.
Leo kafundishwa mpira. Yaani Pedro alimwangalia akaona mzee kuna upala, akasema nimfanyie hesabu kidogo nisimdhalilishe.